Aliyo hapa ndugu zangu, ambaye baba yake na mamake yuko hai, nampa taarifa na habari njema kwamba hawa wazazi wako ulioacha nyumbani, hiyo ni pepo yako, unaweza ukaingia kabla hata ya kufa, kwa namna utakavyowafanyia wema wazazi wako wawili. Yule ambaye wazazi wake tayari wamekufa, huyu tena atayajua kama aliyafanya hakuyafanya, kama alipoteza hakupoteza. Ndio maana Abu Darda anasema, jaani rajulun faqala li ya Aba Darda inna li imraa uhibbuha wa inna ummi amarani an utalliqaha. Tusikilize sahaba Abu Darda, kuna mwanamke nampenda sana. Bwana mmoja anamuuliza, na mama hampendi mwanamke huyu, ananiambia nimuache. Famadha taqul, unanipa nasaha gani? Na kupenda ndo kupenda. Unajua mtu akishapenda haoni tena wala hasikii, ndo mapenzi. Abu Darda anamwambia, laqad sami'tu Rasulallah, kama unataka nasaha yangu mimi sitoi katika kichwa changu, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, alwalidani awsatu abwabil janna, wazazi wawili ni katika mlango wa kati na kati wa pepo. Wazazi wawili ni mlango wako wa pepo wewe. In shita faadhi hadha albab au ihfadhhu, sasa ukipenda upotelezee mbali mlango huu au udhibiti uhifadhi vizuri. Mimi sikuambii chochote, lakini nakwambia maneno haya, wazazi wako ni mlango wako wa pepo. Ukipenda upoteze, ukipenda uhifadhi. Baba huyo na mama huyo. Hadithi mfano wa hii ni ya Abdullah ibn Umar, anasema nilikuwa na mke nampenda sana. Umar akaja akanambia muache, nikakataa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, ya Rasulullah, Umar anambia nimwache mke wangu baba, na mimi nampenda na sioni kosa lolote. Mtume akamwambia muache, maadamu mzazi wako amekuambia. Lakini hapa kuna masala, hapa kuna masail lazima tuyaweke wazi. Najua akina baba wengine watachukua advantage sasa, mnaona, na we muache mkeo. Sio kila baba anakuwa kama Umar, wala sio kila mtoto anakuwa Abdullah ibn Umar. Na we baba nawe jitizame, we mwenyewe unakesha usiku kucha unaambua magati, alafu na we unatoa kauli kama hizo, eti unajifanya na wewe kama Sayyidina Umar. Sayyidina Abdullah ibn Umar tofauti na mwanao, na wewe na Umar ni tofauti kubwa sana. Hao ni watu wengine. Sayyidina Ibrahim alipokuja Makka kumtembelea mwanawe Ismail, yalitokea kutokea, akamwambia yuko wapi mumeo? Akamwambia kharaja yabtaghi lana, akatoka kwenda kututafutia. Maisha yenu yakoje? Akamwambia tuko katika dhiki kubwa na tabu. Na wako wanawake aina hiyo, mimi nina mume basi, nina mume masuruali tu, anazungumza wala hajaulizwa, anamuumbua mumewe. Basi Ibrahim akamwambia basi, idha ata zawjuki faqra'i alayhi salam wa quli lahu liyughayyir atabata baiti, akija mumeo mpe salamu, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Ndio wazazi kama mwanamke anakitizama kizingiti cha mlango kina ila gani, kumbe hajui kizingiti yeye. Ikiwa wazee hao wanajua hikma ya kuongea. Waarabu wanasema alhaqaiqu murra fabtaghu laha min alhikam. Alhaqaiqu murra, manake maneno ya haki ni machungu, yanaumiza. Maneno ya haki yanaumiza, basi yatafutieni kidogo kava yasiumize. Maanake zamani kulikuwa kuna dawa zile malaria kwenu ulikuwa unakula zimewekwa gamba ile kava ya kama ice cream, ukiweka mdomoni unasikia utamu tu. Ndio maana ya maneno haya, alhaqaiqu murra fabtaghu laha taraif alkalam, ukweli ni uchungu unaumiza. Kwa hiyo la tursiluha jabalan, usimrushie tu mtu moja kwa moja, mtafutie kona kona kidogo, angalau umkhafifishie ule uchungu. Kwambia kwa kizingiti cha mlango hiki kibadilishe. Akumwambia tu bwana, akija mwambia kutwange talaka. Kaja Ismail anasema, nani aliyekuja hapa? Akasema alikuja mzee mmoja akatuambia maisha yetu yakoje, nikamhadithia. Mwisho akasema ubadilishi kizingiti cha mlango. Anasema dhaka abi waqad amarani an utalliqaki faalhiqi bi ahliki, huyo ni baba na ameniamrisha nikuache, nenda nyumbani, nenda kwenu. Kaishi kaja mwingine, mnaishi vipi? Sisi tuko katika raha, wala hakukuwa na raha, lakini anastiri kumstiri mumewe. Huyo mwanamke mzuri huyo. Kisha mnakula nini? Chakula chetu ni nyama, maji mazuri na maziwa ndo kinywaji chetu. Anamstiri mumewe. Akija mumewe mwambie salamu sana, kuna mtu amekuja na kizingiti cha mlango hiki akikamate vizuri, kikimtoka hiki hasara. Wapo wanawake aina hiyo nyumbani. Wallahi subhana, kuna wanaume wengine wana wanawake bora wazuri kweli kweli, wazuri aina hiyo, lakini mume mwenyewe subhanallah, ni kama ile hadithi ya jogoo aliyopata kipande cha dhahabu, lakini ikawa analia, anamwambia Mungu, mimi nataka mkate, Mungu unanipa kipande cha dhahabu. Sasa kipande cha dhahabu nikifanye nini? Njaa hii. Maskini jogoo, wewe umepata kipande cha dhahabu, sasa unataka mkate. Ungekuwa unajua thamani ya kipande cha dhahabu, ungeenda ukauza kwa sonara ukapata mikate ya kula wewe na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu na vinying'inya na vilembwe na vilembwekeza uka. Lakini maskini, kuna wanaume wengine wanawake bora hao wanao majumbani, mwanamke ametulia, mwanamke mzuri, mwanamke kila kitu cha uke kimekamilika. Ikawa ile anatuambia Mtume, idha amartaha ata'atka wa idha nadharta ilaiha sarratka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha. Wewe unaye, lakini maskini mume mwenyewe hueleweki, huna mbele huna nyuma, na siku moja atakutoka huyo. Basi mwambie akifanyie renovation kizingiti cha mlango wake. Mimi naondoka. Karudi Ismail, nani kaja? Kaja mtu kasema kizingiti cha mlango kikamate vizuri. Hawa ni wazazi. Kwa hiyo ulama wamesema, lakini sio kila mzazi. Anaangaliwa na mzazi mwenyewe namna alivyo. Na kuna baadhi ya watoto leo wamepotoka kwa sababu ya wazazi wao. Mtu anaoa mke, anazaa watoto, baadaye wanakuja wanaachana, wanatengana. Anakuja anakaa na watoto wake, baba anaambia sitaki nimuone mtu anakwenda kwa mamake, mama yenu hana akili, mimi najuta kumuoa mama yenu. Wale watoto wanakuwa na mentality kwamba mama ni mpumbavu tu, na hili lipo katika jamii yetu. Mkishaachana nyinyi ndio mmeachana. Kwa nini mnawatia ugomvi wenu watoto wenu? Inakuwa wale watoto hawamthamini mzazi huyu, nao hawamthamini. Wakiganda kwa mama yao wameganda kule, wanamuona baba yao hana maana yoyote, na wakiganda kwa baba wanamuona mama hana maana yoyote, kwa sababu maisha yenu yalikuwa hivyo katika nyumba. Na mara nyingine baba anamgomba mama, mtoto yuko mbele. Mimi nakwambia siku zote wewe huna akili wewe, mimi nasema siku zote wewe, mimi kadha. Watoto wanakosea, kumbe mama hana akili. Anakuwa yule mtoto hataki kembe, Fatuma, njoo tuzungumze, tupange mustakbali wa maisha yako. Kae kae hivi na mumeo, kakae hivi na mkweo, kakae hivi na ndugu zako. Za mama, wewe utaniambia nini? Wewe mwenyewe huna akili. Baba siku zote hapa alikuwa anagombana na wewe kwa sababu akili huna. Wale watoto kuharibiwa, wameharibiwa na malezi ya wazazi wao kuanzia mwanzo mpaka walipofika. Ndio asilimia kubwa ya watoto wetu ambao tunasumbuka nao. Wallahi, kadhia ya watoto wetu ambao wanatusumbua leo ni yale mambo tuliyoyachuma kwa mikono yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, vile vile ambavyo tumewalea. Leo tunaumiza vichwa, tufanye nini tubadilishe generation hii ibadilike? Misikiti mingi ipo, vyuo vingi vipo, walimu wengi wapo, lakini tumekosea wapi? Kwa nini haileti faida yoyote misikiti ya kuwatoa watu wenye mukhlisin?
Kwa nini madaris hazitoi watu wenye akhlaq? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tumekosea wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia silatur rahim, kuunga koo. Watoto wanisikilize, vijana wanisikilize. Kuunga koo ni miongoni mwa ibada nzito sana anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kumheshimu baba na mama heshima zote. Mtume katika hadithi nyingine iliyosimuliwa na Abu Huraira anasema raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu, amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Nani? Anasema rajulun adraka walidayhi fil kibari ahaduhuma au kilayhima thumma lam yadkhul aljanna, mtu ambaye amewapata wazee wake, wazazi wake katika utu uzima, alafu asiingie peponi mtu yule. Ndio imetajwa hapa kwa sababu hapa ndo kuna tabu. Mara utasikia simu, sina hela niletee, na juzi juzi umepeleka. Usiseme baba umezidi, mzee wewe utakuwa ombaomba siku hizi. Kata pochi lako lile, peleka tena, pengine anakupima. Nenda kakope kwa ajili ya wazazi wako, nenda kafanye mustahil katika maisha haya, kwa sababu uprotect mlango wa pepo. Hasa mama akiwa mtu mzima, mchunge, mlee, msafishe, mnadhifishe. Usifike pahali ukawa unaogopa mpaka kuwaambia watu huyu ndo bi mkubwa alionizaa, kwa sababu eti macho sasa kila kikaa yanatoa machozi, ngozi imekunjana, meno yamedondoka, ngozi imekuwa imebadilika rangi. Sasa pale nyumbani anakuwa hashughulikiwi tena, na hata wakija wageni sasa anafichwa. Kwa sababu gani? Mimi ndo bosi katika kampuni fulani, watu wananiheshimu, karibu 200 staff wangu, waje waone mimi nimezaliwa na kibibi hiki kichafu kichafu, itakuwaje? Atanitia aibu. Sasa mama, kuna kuja wageni wangu hapa leo, kwa hiyo kuanzia kesho unahama, sitaki watu wakuone hapa. Mama anahamishwa mpaka wageni waondoke, ndo analetwa. Nini aibu? Watu watasemaje? Kumbe gari nzuri ninazoendesha zote hizi na majumba na kumbe mamangu ndo yule, huyu ndo alonizaa. Yani kama mentali naambia huyu ana tumbo la kunibeba mimi, huyu ana ziwa la kuninyonyesha mimi, huyu ana mikono ya kunilea mimi huyu. Wakati amekukaa, umekaa tumboni miezi 9, haja zako zote ukifanya juu ya kiganja chake, namna alivyokuwa akikupenda. Na hayo ndo mapenzi ya Mtume katika kulea. Bwana Mtume siku moja alikwenda nyumbani kwake, akaletewa mjukuu wake Hassan, akambeba, akambusu. Mara Hassan akakojoa katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyempa mtoto Bwana Mtume alipomuona haja inatoka, akamkamata mtoto kutaka kumuondosha ili asimchafue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, la, usimshtue mwanangu, mwache amalize haja yake. Usimshtue akababaika, kwa sababu ukimkamata ile mtoto ataacha ile kufanya haja. Ni kama yule bedui alikuwa anakojoa msikitini, akamwambia mwacheni. Mtume alikuwa daktari bwana, anajua mtu kumstopisha katikati ya kufanya haja inaweza ikamletea madhara. Sasa huyu mtoto mdogo wala msimshtue, mwacheni amalize haja yake. Akamaliza haja yake, sema sasa leteni maji. Kaletwa maji, kakoshwa. Hivi ndivyo wewe ulivyokaa na wazazi wako, wakifanya kila jambo kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Leo wewe unaona tabu, unasema watu wasije wakamuona mama mzazi wakajua huyu ndo alonizaa. Wallahi utakuja kulipwa na wewe na watoto wako. Yule baba alikwenda sokoni kutaka kununua nini sanduku ila kumtia yule mtoto wake, anakwenda na mwanawe, mama ana bageni tu, sanduku ili bei gani, ili bei gani? Mtoto anamuuliza, kwa nini tunanunua sanduku baba? Sasa tunataka kumtia bibi yako.
ili watu wasije wakamuona. Kwa sababu limadha nashtarihi khashaban, mbona basi tunanunua la mbao, kumbe kama ni la bibi. Sasa tununue la nini? Sema tununue la chuma, bibi akifa itakuja kuwa zamu yako wewe. Yule mtoto anajua mtu akiwa mtu mzima anatiwa sandukuni, sasa la mbao litamalizika haraka. Akaona hatari ya kuja kutendewa kama anavyowatendea wazazi wake, asema basi ya Rabbi, nimekoma, nimeona hatari kwamba haya ninayoyafanya kwa wazazi wangu na mimi nitakuja kufanyiwa. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Akarudi nyumbani akasema basi tutamkosha, tutamkogesha, tutamhifadhi. Lakini wazazi ni alama ya hatari. Na kuna watu wengine hujitia wao katika dini, wanaipenda sana dini, wako katika mstari wa mbele katika dini, mpaka wazazi wao hawawasikilizi eti kwa sababu ya dini. Msikilize huyu kijana aliyekuja katika hadithi sahihi inayosimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, asema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah ji'tu ubayi'uka ala al-hijrati wa jihadin fi sabilillah. Rasulullah, nimekuja kukubai, kukuvoti, kukusupport, nyanyua mkono na mimi katika hijra na jihadi niwe mstari wa mbele. Amrisha unachotaka ya Rasulullah, nimekuja kulifanya hili, abtaghi ajra Allah, nataka Mungu anilipe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hal ahadun min abawaika hai, umekuja kunibai kuhusu jihadi na hijra, mimi nakuuliza wazazi wako wawili wako hai au mmoja kati yao? Qala kilahuma ya Rasulullah, kaambia wote wawili wako hai ya Rasulullah. Watabtaghi al-ajra min Allah, na unataka ujira kwa Allah? Naam ya Rasulullah. Sema irji fa ahsin suhbatahuma, irji, basi rudi kwa wazazi wako wawili, kakae nao vizuri, utapata fadhila kubwa kuliko hayo uliyoyataja. Hiyo ndio jihadi ya kwanza. Vipi wewe unamuumiza mama, analia mama, anaugua mama, anaweweseka mama, anatoa maneno makali mama, na wewe unasema eti uko mstari wa mbele katika dini, unatekeleza dini ya Allah. Kuna mipango yake, kuna njia zake, kuna kanuni zake, kila kitu kina system zake munadhama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtoto alokuja, kijana alokuja, kama una wazazi wawili, fafihima fajahid, jihadi yako ni kuhakikisha unawatunza, unawatizama, unatekeleza haki zako. Hiyo ni jihadi kubwa sana. Hadithi nyingine, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hadithi hii Sayyiduna Abdullah Abu Huraira anasema, lamma khalaqa Allahu al-khalqa wa faragha minhum qamat ar-rahim, alipoumba Mwenyezi Mungu viumbe wote akamaliza kuumba wanadamu, akawa amemalizana na hayo, kilisimama kizazi, ilisimama koo arrahim. Yani ni kama mtu sasa, huu uzazi au kizazi au koo imesimama inazungumza. Faqalat, ikasemaje? Hadha muqamu alaidhi bika min alqati'a, hiki ni kisimamo kana kwamba inaambia ya Rab, mimi kizazi naogopa nikifika duniani watu watanikata, watu hawatoniheshimu, watu hawatonipa haki, mimi nitakuwa nadhalilishwa. Hadha muqamu alaidhi bika min alqati'a, naogopa nitakwenda kukatwa bure bure huko, hawatonipa heshima yangu. Allah akakiambia kizazi, ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, huridhiki ewe kizazi mimi nikawa nitakwenda kumkata kila atakayekukata? Ewe koo, huridhiki kwamba mimi nitamlipa kila ambaye atadili na wewe kwa ubaya ubaya na uzuri uzuri? Qalat bala, kizazi kikamwambia ya Rabbi nakubali. Sema dhaliki laki, hilo umepata. Man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu. Enda duniani, atakaye kukata nitamkata nami, na atakaye kuunga nitamuunga nami. Kwa hiyo yoyote aliyekuja hapa duniani akaunga kizazi chake, Allah atamuunga. Na atakayekata kizazi chake, na kizazi ndo hao wazazi wako wawili, hususan mama. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma man, mara tatu ummuka qala thumma man qala abuka, baba. Aldhahab, albronze, alfidda, zote ameenda nazo mama. Dhahabu na shaba na fedha zote amechukua nani? Mama. Yule ambaye akikutuma usema, ah, bwana nyi wazee wa siku hizi mnapenda kutuma, mimi nimechoka bwana, nenda mwenyewe. Huyo ana dhahabu, ana fedha, ana shaba. Baba anambia clap for him. Baba akapewa kofi tu au maua, lakini na yeye ana mambo makubwa, sio kwamba umdharau. Ana heshima zake na yeye ana mambo yake. Heshima hizi zote unatakiwa uzichunge, kila mmoja umpe haki yake, na uhakikishe kwamba hupati radhi za Mwenyezi Mungu kama hukupata radhi za baba na mama. Hapo unapachezea. Allah anakuambia bado hujafika mpaka umridhishe mama na baba wawe radhi nawe. Kwa hiyo ni mlango wako huo. Tizama vizuri namna unavyoangalia mlango huo na kuuchunga mlango huo.